Professor Jay leo amefanya mahojiano kwa mara ya kwanza tangu ugue ama apate changamoto ya kiafya na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Power Breakfast. So ameongea vitu vingi sana, lakini kubwa fahamu ni kwamba tayari ameachia ngoma yake ya kwanza, na hii ni ngoma ya shukurani, lakini pia ngoma ambayo inaelezea changamoto zote zilivyoanza mpaka kufikia kulala ICU kwa siku nyingi sana ambazo amekuwa akipambania uhai wake. So hiyo ngoma ina dakika 7, amemshirikisha Walter Chilambo ikiitwa Siku 462. So kama hujaisikiliza, nenda kasikilize, tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake Professor Jay. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameviongea, ama ukisikiliza hata hiyo ngoma utanotice kwamba sauti ya Professor Jay imebadilika, sio kama ile ambayo ulikuwa unaisikia zamani. Na hii ni kutokana na namna ambavyo process ya kutibiwa kwake ilikuwa. Na hapa anaeleza ilikuwaje pengine mpaka sauti kubadilika kuwa hivi.
Siku ilikuwa chini ni ile wakati ambao sasa naona pumzi imekata, siwezi kupumua, na kama unavyonisikia sauti yangu, madaktari ilibidi wanitoboe koo ili waweze kufuta uchafu kutoka kupitia kwenye koo, kwa sababu mapafu yalikuwa yamejaa uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya Mungu kwamba niliwekewa mpira kwanza, ulikuwa unavuta mpira kupitia mdomoni, na wakati huo unatumia mpira kula kwenye pua na mpira mingine ya dialysis kwenye mwili. Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa unawayawaya. Kwa hiyo madaktari wakasema, bana, huyu jamaa chochote kile tunachotaka tukitoe ndani humu hatukipati, kwa hiyo lazima tumtoboe koo. Ndugu zangu wakagoma, wakasema bana, huyu jamaa mtaji wake ni sauti kwenye siasa, kwenye mziki, lakini madaktari wakasema tutampoteza huyu. Na kweli ndugu wakaona hali inazidi kuzidi kuwa mbaya, yani hata ile mashine sasa ikawa inapoteza nguvu ya kunisaidia ya.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi nitoboe koo ili waweze kuvuta uchafu, na kweli baada ya kutoboa koo, ndo maana napongeza madaktari wa Muhimbili, baada ya siku chache nikawa naanza kupumua poa.
Siku ya faraja zaidi?
Siku ya faraja zaidi nilipoamka mzee, namkuta mke wangu amekaa pale na ndugu zangu walikuwa muda wote, yani hospitali hadi ya Muhimbili mpaka walinzi walikuwa wamewazoea ndugu zangu, kwa sababu umoja yani wa ndugu ulikuwa karibu sana, na walikuwa muda wote wako karibu na mimi kwenye kitanda changu. Kwa hiyo nilipoamka ghafla nikakuta watu wote wapo, kwa kweli nilifarijika sana na
Kiukweli hakuna maneno ya kutosha kuelezea kipindi kigumu ambacho Professor Jay amekipitia. Yaani ni bahati kiukweli kuweza kupona. Ukisikiliza aliyoyaongea, process ambazo amepitia, hali ilivyokuwa, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ilimfanya apate hii shida ni tatizo la figo, na ndio maana pia ameamua kuja na foundation ambayo itakuwa inasaidia watu wenye matatizo kama haya ya figo. Ameeleza gharama kubwa sana ambazo zimetumika kwa yeye kuweza walau kuokoa uhai wake. Sasa hii foundation pia itadili na kuwasaidia watu ambao hawajui, hawapati uelewa kuhusiana na tatizo hili la figo, lakini pia changamoto za kitabibu pia pale inapotokea, basi foundation hii itakuwa inadili na mambo hayo. Lakini ukimsikiliza profesa huyu, sauti yake kama nilivyokuambia, unaona imebadilika. Na issue kubwa ni kwamba walitoboa koo lake ili waweze kutoa uchafu kwenye mapafu, kwa sababu njia nyingine kidogo ilikuwa ni ngumu kutokana pengine na kiasi cha uchafu ambao ulikuwepo. That's why ikabidi wamuokoe kwa kutumia koo lake, na ndio maana sauti unaisikia hivyo. Hata ukisikia ngoma yake mpya, sauti yake ina sound hivyo hivyo. Kitu kizuri ni kwamba tunafuraha kuona profesa ni mzima na amerejea, walau anazungumza sasa hivi, anafanya muziki tena. Like hicho ndio kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunaomba, and finally Mungu ameweza kumsaidia na kufika hapa alipo. Pole sana tena kwa Professor Jay kwa changamoto hii kubwa kabisa ambayo ameipitia, na tunaomba pengine Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, arudi na kuwa fit kabisa kuitumikia jamii yake ya muziki ambayo imemiss kwa muda mrefu. Tayari ngoma mpya imetoka. Hii ni ngoma ya shukrani ambayo inaitwa Siku 462. So naenda ka support kazi yake mpya. Naamini kuna mawe mengine mengi sana yatakuja baada ya hapa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.